Magharibi. Ndio mpaka. Wasogee.
Ndugu Mwinyiusi ametoa uamuzi wa kusitisha ujenzi huo alipofanya ziara ya kukagua maeneo ya wilaya hiyo na kugundua kuna ujenzi wa uzio unaoendelea kujengwa katika eneo hilo ambapo pana kianzio cha maji, na kuamua kusitisha mara moja hadi pale mmiliki wa shughuli hiyo atakapowasilisha katika serikali ya wilaya hiyo nyaraka za taratibu alizofuata juu ya kuhalalisha kutekeleza ujenzi huo katika eneo hilo.
Kwa kuwa nimekuuliza kile kibali huna cha ujenzi, basi na hii kazi tusifanyeni sasa hivi. Hii kazi tusifanyeni, nataka kibali cha ujenzi hapa kilichoruhusu. Nikiwa mkuu wa wilaya, nataka kibali cha ujenzi hapa. Hapa pale pako very sensitive.
Akitoa maelezo, fundi mkuu wa ujenzi huo Suleiman Idrisa amesema pamoja na kuwa na nafasi hiyo katika ujenzi, lakini hafahamu kinachoendelea ndani ya ujenzi huo utakapokamilika. Licha ya serikali kupiga marufuku juu ya ujenzi holela katika maeneo mbalimbali, lakini bado kumekuwa na baadhi ya watu wanaopingana na agizo hilo kwa kuamua kujenga ovyo katika maeneo yasiyo rasmi. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.